Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J na kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hata kabla sijakupa hiyo video clip ya Cherargei, kuna kitu kimoja hapa nataka tuzungumzie kwa ufupi tu, alafu nitakupa nafasi uitazame hiyo video. Kuna tactic fulani ambayo viongozi tofauti tofauti wanatumia kutulaghai sisi kama wananchi, na hii sio Kenya Kwanza tu. It's not all about Kenya Kwanza ama Azimio. Nazungumzia viongozi kwa ujumla, kwa sababu mwisho siku hawa viongozi kuna sehemu wanakutana na pesa ya mwananchi. Sasa nataka nikusimulie namna ambavyo, au nataka nikupe tactic ambao wanatumia kuchukua fedha zetu. Kwa mfano, hebu mnichagulie ministry tu yoyote, tutumie gani? I think tutumie ambayo Cherargei anazungumzia. Tuchukue ministry ya transport. Kuna mtu ambaye anaitwa Murkomen. So Murkomen, Cherargei analilia airport fulani, not even airport tu, anazungumzia airstrip ambayo inapatikana kule Kericho. So hiyo airstrip, cha ajabu ni kwamba Murkomen anasema alitumia 60 million kuitengeneza, but Cherargei anajaribu kutuletea picha ya hiyo airport. Guys, unaweza ukapata, si eti kama unaweza ukapata, according to namna ambavyo Cherargei amepiga hesabu ya hiyo airstrip. Cha ajabu ni kwamba Murkomen kuna uwezekano ametumia only 5 million kwa hiyo 60 million ambayo anazungumzia. So number one, anazungumza 60 million ambayo sisi hatuwezi tukaprove. Do you know that? Sisi kama wananchi hatuwezi tukaanza kukaa chini tukasema 60 million, ametuambia ametumia 60 million, but we can't prove kwamba ni 60 million. Hiyo ni tunaambiwa tu. But kitu ambacho kimejengwa ni worth 5 million. Sasa jiulize 55 million imeenda wapi? And nataka kusema bila kuogopa, Murkomen ni miongoni mwa mawaziri ambao wanashika hela nyingi sana, na ndio maana kila kuchao atakwambia kuna airport nyingine mpya tunataka kujenga, tunataka sijui kuexpand nini. Akisema anataka kuexpand JKIA, kuna shida yoyote na JKIA? Hakuna. But wakitaka kuexpand, hiyo ni deal wanataka. You know, hiyo ni sio hata naweza nikasemaje. Wewe unajua ni pesa ngapi itatumika? Wewe unajua ni bilioni ngapi itatumika pale? Na do you know amount of money ambayo watasalia nayo? So tactic ambayo wanatumia ni kutuletea projects. Unaweza ukaona, ametuletea airstrip. Wao hawana hiyo. Wewe unaona wanatuletea project, but wao wanatumia hiyo project kujitajirisha. There is no day utaprove kwamba hii airport imejengwa na pesa fulani fulani. Na siku zote wananchi hawapewi. Hata wewe si umesikia tu nani, fertilizer imekuja. Hizi ministries, hata kwenye counties, magavana akina nani hawa, wale ma CS wa counties. Hiyo ndo tactic ambayo wanatumia kutuibia sisi kama wananchi. Mtu anakwambia tunataka kujenga airport fulani. Sasa wewe mwananchi, wewe bora imejengwa airport, hutaki kujua ni pesa ngapi zimeenda pale. But deep down tunatakiwa kujua ngapi zimeenda. Kwa sababu ukiangalia vizuri, niamini, ukiangalia vizuri utagundua wanakuja na hizi projects ndo watuibie vizuri sasa. That's it. So mimi ombi langu, yani ningekuwa na uwezo, the only thing tunaweza tukasaidia hapa au the only way tunaweza tukasort tatizo hili hapa ni kama tutawakazia hawa watu, and I don't know how, but ni viongozi ambao wako kwenye ngazi za juu ndo wanatakiwa kufanya hivyo. Wacha project kama inatakikana, kama wanataka kufanya project watueleze na watuonyeshe hii ndo imefanya kazi na imefanya kazi na wametumia shilingi ngapi. Yaani kama itawezekana basi watu waende hata kwenye bunge, na kama haiwezekani kwenye bunge, sisi tu tuambiwe 60 million, yes, umejenga airstrip, waiting sijui nini, hiyo tarmac, hiyo uwanja, wafanyikazi wa hapo ndani, tunataka kujua umetumia shilingi ngapi, umetumia pesa ngapi. They always don't tell us ni pesa ngapi wametumia kwenye vitu ambavyo wanafanya. Wewe utasikia tu tumeleta fertilizer, fertilizer ni bilioni 15. Tumeleta airport, airport ni milioni 100. So, but hatutakagi kufuatilia. So hii mwanya ambao tunaacha, maswali ambayo tunakosa kuuliza, hapo ndo wanatupigia.
Na hapo ndo wanaenda na hela zetu. So mimi nataka nikupe nafasi uitazame hii video. At some point nilikuja kufikiria Cherargei kidogo anatoka kwenye PR team, anatoka kwenye propaganda team ya Kenya Kwanza, at least anaanza kuongea ukweli, but nikakuja kugundua Cherargei amekuwa kwenye vita na huyu Murkomen. Kwa hiyo mwisho wa siku nika connect two dots faster faster, nikaona at the end of the day sio kila mtu anamuongelelea Kenya Kwanza and very many people wana matatizo hapo Kenya Kwanza. So amechagua nani? Amechagua Murkomen. But again tunamshukuru kwa sababu naye anaendelea kutuonyesha Murkomen ni mtu aina gani, but ningetamani yani kama angetaka tu kusonga na kwenda mbali zaidi angekuwa anatuambia mpaka na viongozi wengine wanafanyaje. So kwenye video hii hapa kitu ambacho nakwenda kukutana nacho ni Murkomen akilaumiwa na Cherargei ambaye anatuelezea namna ambavyo hela zinatumika kwa njia mbaya, yani hakuna utofauti na kitu ambacho alikuwa anazungumzia pale Babu Owino, mbunge wa Embakasi. So sikiliza Cherargei hapa mwanzo mwisho, ndo tuendelee.
Oh, sasa unajua wakati alikuja Senate hii Kerenga yenu alisema Mwathe karibu 60 million ilitumika, lakini ukienda hapa Kerenga nimepitia saa hii, ni aliunda kitu kama choo, akaunda akaweka murram na hakuna kitu ingine. Lakini ukiona BQ ya Kerenga airstrip ilikuwa moja, tarmac, number 2 murram, number 3 grading, number 4 kufinya the murram, number 5 ni kuunda what we call holding area. Hiyo ndio ilikuwa inatoshana na around 60 million yenye aliambia Senate. Na wakati niliita Senate mkasikia yeye mwenyewe akasema ametumia 60 million. Hata ukiona hapo ni milioni 60 imetumika. Hapa Kerenga ukiona hata ni karibu milioni 5 ilitumika tu. Sasa tujui hiyo pesa ilienda wapi. Na mimi nataka ni hii Kerenga, kama kuna mtu hiyo pesa hiyo 50 karibu 60 million, lazima warudi hapa Kerenga wa make sure it is tarmac, it is expanded, it is graded and it is murram. And the holding area iundwe ile mzuri, ndio mandege iweze kushuka, kwa sababu saa hii haiwezi shuka kwa sababu ya mvua, kwa sababu the works, hata nimepitia hapo, the works at Kerenga Airstrip is very pathetic, it's substandard. Even I'm wondering how Kenya Civil Aviation Authority would approve a plane to land there with the poor workmanship that was done.
This morning I have come to inspect the state of the Karenga project, Karenga Airport project or airstrip project here in Kericho. I am very pleased with the work that is already done by the contractor and with the supervision and leadership of the Kenya Defence Forces and the Kenya Airports Authority that have made it possible for us in the shortest time possible, in less than 3 weeks actually, that we've been able to do such a very important facility, a very good runway. I want to congratulate the team led by Colonel Mutuku here and Engineer Banas of KAA for a job well done. I am happy that a test landing and takeoff was done 2 days ago. And I'm also pleased that the First Lady landed here yesterday and took off. She told me it was a very good flight, both in landing and taking off. I am very happy that the story of Karenga Airport or airstrip has been discussed for many years in this county. It has always been a dream of the people and the residents of this county, including their leadership, to have an airstrip that is going to enhance matters transport, that is going to ensure that this place is opened up, Kericho County is opened up, but not just Kericho County, but the entire region. This airstrip, our plan is to, as I said earlier, what you've seen has been done by the team here to the gravel standard is 1.2 kilometers. This airport airstrip at the moment can actually comfortably carry planes with between 30 to 37 people landing and taking off. But this being a higher altitude, we want for maximum utilization of this facility to extend it by another 800 meters to 2 kilometers. This airport is going to change matters transport. It's going to make transport in this region to become efficient, to become more competitive, To make movement of persons and goods to become faster. Number two, this airstrip is going to enhance tourism. Tourists now will have an opportunity to also have a facility where they can land, enjoy the scenery of Kericho and its environment. It will also, they enjoy tea, take some time here before they can take off to other area. This airport also is going to make medical emergencies and treatments and become more affordable and accessible to the people in this area. This airport also is going to make sure that more people who are going to invest in perishable goods, we can be able to lift cargo here in terms of perishable goods from Kericho to other destinations, either through Nairobi or directly to other countries in the region. As Kenya Civil Aviation Authority cannot be able to give out operational certificate and license for the airport until we sort out the land issue. So it's urgent for us to sort out the land issue with the Ekaterra. I don't want the contractor to leave site. I want us to sort the issue of the land so that the contractor can continue until we reach 2 kilometers.
As the county government and the county government as a whole, we commit, Waziri Kipchumba, that we'll continue to hold your hand, we'll continue to partner together with the national government to ensure that what we promise as Kenya Kwanza is delivered to our people. Secondly, I know, of course, that there's unresolved issues in regards to land, and I'm very happy that you have taken the lead on it. Even us as a county government, we are also engaging actively with Ekaterra and other stakeholders to ensure that we have a smooth handover.
This is revolutionary. It will change Kericho in the shortest time. Like you rightfully said, in terms of tourism, human and cargo is going to be extremely easy. And as we pride ourselves in this county as growers of tea, which is a very perishable commodity, amongst other things like flowers, we must appreciate your office and the government of the Republic of Kenya through your Waziri Kipchumba, because it will make it easy now to transport that cargo to different destinations in the world. We truly, truly appreciate.
Cheza na hawa mawaziri. Hawa watu wako na pesa bwana. Hawa watu wako na pesa, wachana na mshahara. Wachana, wewe unaona mtu anafunga saa ya milioni 1.5. Na ni mtu ambaye analipwa milioni 1. Don't joke bwana. Don't joke. Wewe huwezi ukanunua saa ya mshahara yako. Huwezi. Hautawahi nunua ya mshahara yako. Ah, never. Hauwezi ndugu yangu. Me, I'm telling you. So hawa mawaziri wana pesa sana. Na tu nilivyokuambia, hiyo ndio tactic ambayo wanatumia kupata nini? Kupata pesa. Hatujaachana na Cherargei bado. Cherargei Anatunyooshea maelezo kuhusu counties, namna ambavyo counties zinafanya kazi. So ukiangalia vizuri counties, kuna muda fulani unakuta magavana wanajiona superior than hawa masenators. Yes, governor ndo kama president wa county, but most of the time unakuta magavana wanajiona wako juu kuliko senators. But at the end of the day, senators wana umuhimu sana, kwa sababu senators ndo wanaangalia gavana wanafanya nini. So number one, chungana na county ambayo governor anasikilizana na senator, uwezekano mkubwa wanakula pamoja iko juu. But again, let me tell you, Nairobi kuna Sakaja na kuna Sifuna. I like the way wanaishi. Mtu anaambiwa ukweli, akifanya hii anaambiwa ukweli, akifanya hii anaambiwa ukweli, akifanya hivi anaambiwa ukweli, na that's the only way tunaweza tukaishi. Heri hata wakose kuelewana, lakini vitu vinafanyika vizuri. But kumekuwa na hiyo, you know, senator akifuatilia sana gavana inakuwa ni kesi. Kwa mfano tunaenda Busia, Omtatah na yule Otuoma. Otuoma anatakiwa kustyle up kidogo, eh? Swala la kufuatilia fuatilia Omtatah sijui nini, sio kitu kizuri. And Cherargei anaizungumzia. But Cherargei nataka nimkumbushe kitu kimoja. It's not only happening kwa counties. Kwamba senators wakiongea, magavana sijui wanachukua sijui nini, wanafanya nini, wanafanya nini, wanashambulia senators. No. Inafanyika hata kwenye serikali kuu. Serikali kuu ndo example nzuri naweza nikawapea watazamaji wangu. Ndo sehemu pekee ambayo unakuta serikali inafanya kitu, but opposition na wao wakiongea inakuwa ni hawa hawatupendi, hawa sio wametuona vipi, hawa sio wamefanya nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba ni kitu ambacho kinaendelea mpaka kwenye serikali kuu. So what I can tell Cherargei ni kwamba wakizungumzia namna ambavyo magavana wanahangaisha eti kwa sababu wao wanafuatilia ni nini magavana wanafanya, wanatakiwa wazungumzie pia na serikali kuu kwamba serikali kuu inapofanya kitu kibaya na watu wazungumze, tunazungumza hata kama ni opposition, hata kama ni watu ambao wapo kwenye serikali, na wao pia wasikilize, waache vitisho, waache si kufanya nini, waache kufanya nini. Inatakiwa kuwa both sides, ndio mwisho wa siku watu watawaamini, isikuwe ni kesi inakuwa upande moja. Unatakiwa kuwa huku na kule. Mkizungumzia counties kwamba magavana hawaheshimu senators kwa sababu senators wanawafuatilia, zungumzieni pia na serikali ambapo vitu vinafanyika na huku kwingine watu wakizungumza inakuwa ni vibaya, inakuwa ni oh, hawapendi sijui na nini, oh, tulichaguliwa na vitu vyetu na mambo kama hayo. I think hiyo itakuwa right sana. So hebu msikilize hapa Cherargei na masenators wengine wakizungumzia swala la Omtatah.
I think I'll be very brief. Over the past few months and few days, we have seen a well-calculated move to intimidate and blackmail senators from doing their oversight job. Senators are under attack because of what they do. And the Constitution did not envisage that when senators will be doing their oversight job, they will be intimidated, blackmailed, and being attacked. What happened to Senator Okiya Omtatah is a threat to any member of parliament, not only to senators, but members of National Assembly. We condemn it with the strongest terms possible and call the necessary agencies, DCI, the Ministry of Interior, and other agencies to move with speed and assure security of all members of parliament. We are aware, and it is very unfortunate because on a number of occasions when he took the Busia governor to court, and we had a phone call conversation immediately after the attack, and he had to run into a center to protect himself because the stones were coming from all over for just requesting an information from a county executive. We want, and you know, this maligning and disparaging of members of parliament and more so senators from doing their job has become a norm among county executive. The other day, together with the Committee of Senate Public Accounts, we visited Isiolo. What followed was barrage of media attacks against the senators because of the job we went to do there. It's our business, we are paid for by the taxpayers' money to do legislation, oversight, representation, and division of revenue and protection of devolution as per Article 96. When we left Isiolo, we were given barrage of attacks. Our person was attacked.
Our character was being assassinated simply because we went just to question where the money being taken to by the
recess. So many of our colleagues, whilst showing solidarity with the senator of Busia, are not present within the precincts of Parliament. But as you can see, we are joined by colleagues who are available on this short notice to just register our support for the senator of Busia. There have been a number of incidents affecting or involving the senator for Busia in the recent past that has led to serious concern on our part as his colleagues. First, a few weeks ago, there was an incident where his vehicle was involved in an accident on the Busia-Kisumu highway. Whilst we might not draw direct parallels to any ill intention, we are just saying that it is becoming too much of a coincidence that there are things that are happening to the senator of Busia that now need the attention of the security agencies in this country. Then, of course, we were told, or it was reported in today's dailies, and we have spoken to the senator himself, that a group of armed men went to his home in rural Busia on Wednesday and essentially harassed and intimidated his family there, looking for him. And of course, this was preceded by another incident where some armed goons stoned his vehicle that was leaving Busia Law Courts just a few days ago. So we as members of the Senate are concerned about the safety and well-being of Senator Omtatah. And as his colleagues, we just want to request that the necessary agencies, the ones that are investigative in nature, should conduct a thorough investigation into all these happenings to assure the nation, to assure the Senate, to assure members of the public and those people who voted for Senator Omtatah that his life is not in danger in any way and that it is not related to any of the work he does, either as an activist or a senior member of the Senate, so that we can be assured that he is going to be okay. So we want to condemn in the strongest terms anyone who might want to attack any person for doing the job they were elected to do, including these senators here. Some of us are facing various challenges in our own counties. We are under attack from our own governors. They are sending goons to follow us around during our oversight tours.
Yes.
They are maligning our names in social media for just doing our jobs. And therefore, we want to state as senators, we will not be intimidated into abandoning a job that, or the role that we swore to undertake as elected representatives of the people, providing oversight and legislation and all the other roles. So I'm going to allow my colleagues to say something, and then, of course, I have seen Honorable Odanga, who is a member of parliament from Busia as well. He might give more insights into what is going on in Busia. I thank you.
Okay.
Just move.
Me next.
Yes.
Thank you very much. To add on what he has said, I wish to call upon our Kenyan youth to refuse to be used by those in the executive who do not want to be subjected to the oversight. What happened to Omtatah, particularly after he went to court for a mention in a case where he has requested that the Busia County provide some information for him to be able to do his oversight work, is totally unacceptable. It is wrong to give him a job which includes oversighting the governor on behalf of the people of Busia, and then when he does that, he is attacked. I wish to say that we must respect the democracy that we have, which allows the different arms of government to do their job, which allows the citizens to even query what is happening by the executive. And I wish to call upon the executives, both at national and county levels, to be tolerant of the task of legislators in oversight and to allow us to be able to do this job. So if we call out any governor on what they're doing or call out the national government on what they're doing, I think it is wrong for those who are doing so to be intimidated Through goons and other people. We therefore call upon the DCI, the Kenya Police, everybody, including the NIS, to actually do their job and investigate these cases and report to us on what's happening and ensure that Senator Omtatah has been provided with full security within his home and his relatives are not intimidated because of the work that he is doing. We also call upon the other governors to be tolerant, to just do their job. If you don't want your dirty linen to be brought out, just do your job in accordance with the law. But the senators will be allowed to do their job of oversight without being intimidated by governors. Thank you.